Michael Philibert Nondo, mkazi wa Kigoma mjini pale. Safari nimetumia siku 15 na masaa kufika Dar. Kutoka Kigoma kilomita 0 mpaka Dar es Salaam. Siwezi kusema 16 haijaisha, nimeingia Dar mapema, nimeingia kama saa 3 asubuhi. Saa 3 saa 4. Sasa siwezi nikasema kwamba nimeingia Dar siku 16 wakati bado mpaka sasa hivi ni mida ambayo kama ingekuwa ni kazi basi ilishaisha. Niko nje ya muda wa kazi. Na sasa hivi napumzika tu kwa sababu ndo nimeshafika muda mrefu.
Lengo la kusukuma wewe kutembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam ni nini?
Lengo langu kwanza nimefanya hivi kwa uwekezaji mzuri aliofanya Mo, kuitoa Simba pale ilipokuwa na hapa ilipo. Kwa niseme kwamba nashukuru sana kwanza kwa kuifanyia Simba kitu kizuri, na leo Simba tunajiamini, tunafanya vitu kwa kujiamini. Na sisi tuko pamoja naye kusupport kwa lolote lile, kuhakikisha Simba yetu inaendelea kuwa vile ilivyo na zaidi ya hivi ilivyo. Na pia kumpongeza pia Haji Manara, msemaji wetu, anafanya tujiamini vile vile, wachezaji na uongozi mzima wa Simba Tanzania nzima.
Na changamoto gani barabarani kutembea?
Cha kwanza naweza nikasema kitu kimoja, unapoamua kufanya safari ndefu lazima ukubaliane na changamoto za kuchanika miguu, madonda adha mbalimbali, labda kukosa maji na kunywa kwa wakati ambao sio. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa katika safari ya muda mrefu. Yeah.
Na pia barabarani ulikuwa unapata ushirikiano kutoka kwa wanasimba wengine, maana kuna clip zingine zilikuwa zinasambaa mitandaoni.
Kwanza niseme kitu kimoja na niwaaminishe watu, Simba iko imara kuanzia uongozi mpaka mashabiki wake. Na nawashukuru watu wote wa Simba ambao walikuwa wananipa ushirikiano njiani mpaka nafika. Na mtu yote ambaye anafanya kitu kwa sababu ya Simba hawezi kujiona kama hayuko nyumbani. Kwa sababu popote pale nilipokuwa nafika napokelewa vizuri. Na mpaka nafika Dar es Salaam nilipokelewa na viongozi wa Simba ushirikiano. Kwa hiyo najisikia vizuri kama niko nyumbani tu.
Kwa hiyo umevunja rekodi ya wapinzani wenu Yanga.
Nimeshavunja rekodi tayari.
Unawaambia nini sasa na wenyewe upande wa pili?
Wale sio upande wa pili. Wale ni wa kawaida sana, siwezi nikasema upande wa pili. Tanzania hatuna mpinzani. Ni Simba kama Simba tu. Kwa hizo timu zingine ni siwezi nikasema kwamba tunashindana. Ila tunawapa support nao wafike pale walipo, kwa sababu kucheza na sisi ni sifa kubwa. Sisi tunawakilisha kimataifa. Na tukiwa ndani lazima tuwape fair play ya kucheza nao mazoezi ili na wenyewe angalau wajisikie vizuri tukicheza kama mechi ya hawezi.
Mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, maandalizi yako vipi? Na pia upande wenu wenye mashabiki mnauzungumziaje mchezo huu?
Hatuna haja ya kujiandaa. Kila siku tuko imara. Hatujiandai kwa sababu sioni kama kuna timu ya kujifanya kwanza tuanze kujiandaa. Tunajiamini muda wote, siku zote, timu yetu ni nzuri. Na naamini hata wao wanajua, ila wanashindwa kukubali tu.
Shukrani na karibu Dar es Salaam.
Haya, asante.